Mwanaharakati wa haki za binadamu Godlisten Malisa ametoa taarifa kuwa watu waliojitambulisha kuwa ni maafisa wa TRA wakiwa kwenye gari aina ya Toyota Land Cruiser wamebloku gari binafsi aina ya BMW X6 lenye nambari za usajili T229 DHZ na kumtaka dereva ashuke kwani wanamhitaji. Malisa amesema na nukuu, dereva wa BMW amegoma kushuka na kuamua kufunga vioo na milango yote kwa kuwa gari lililodaiwa ni la TRA lilikuwa limembloku. Ulitokea msongamano mkubwa eneo hilo. Dereva wa BMW alipiga kelele kuwa watu hao wanataka kumteka, ndipo wananchi walipoanza kuishambulia kwa mawe gari hiyo iliyodaiwa kuwa ni ya TRA. Walipoona mawe yamezidi, wakaamua kunusuru roho zao kwa kukimbia, lakini inasemekana wamegonga mtoto mdogo. Hali hiyo imezidisha hasira kwa wananchi ambao wameendelea kuishambulia gari hiyo kwa mawe na kujeruhi waliomo ndani hadi polisi walipofika kuwanusuru. Inadaiwa kumetokea vifo katika tukio hilo, japo bado haijathibitishwa. Ayo TV imejaribu kupata ufafanuzi kutoka kwa jeshi la polisi Tanzania pamoja na TRA kuhusu tukio hilo, lakini bado haijafanikiwa. Jitihada za kuwasiliana na polisi ili kupata ufafanuzi wa hili bado zinaendelea, lakini pia jitihada za kuwatafuta TRA ili kupata ufafanuzi kama gari lilohusika ni la kwao bado zinaendelea.